Napenda pia kusema hapa Pafu wamejipanga vizuri kwa sababu pambano ameandaa buti zote zilikuwa niko vizuri, kwamba watu wameleta mabondia kweli na muonesha mchezo. Hakuna pambano ambalo lilikuwa labda la kulegalega labda kusema ile pambano limekuwa hivi, lakini mapambano yote kila akiingia bondia akicheza akishuka watu wanashangilia vizuri. Kwa hiyo wamejitahidi kwa mapambano mazuri. Kiangalia Selemani Kidunda kafanya maajabu makubwa, mtu kadondoka mara nne, lakini mtu sio ndizi. Mtu yuko fit, yuko vibaya, fit vibaya mno. Na kila ukimwangalia unaweza kusema raundi ya pili ndio anaacha, lakini kila unavyoangalia dakika zinavyoenda anaamka, anafuta, anaendelea. Yule bondia Mkongo kwa mimi nampongeza, ni bonge la bondia. Hata kama nikutana na bondia mwingine mchovu mchovu wa Tanzania hapa, tungeongea mengine sasa hivi. Kwa sababu anapigwa afu bondia ni mvumilivu.
Ibra, ukimpiga bondia akadondoka mara tano ama mara nne, wewe kama bondia nini kinakuwepo kwenye akili yako?
Kinakuwepo kwamba ni bondia ni mvumilivu afu nampiga anainuka anaendelea, kwa sababu inabidi niwe makini. Lazima nicheze, yani lazima nicheze kwa umakini zaidi. Hata kama nampiga anadondoka, siwezi kusema labda na score labda nampiga, hapana. Kwa sababu lazima nitengeneze umakini kwa sababu naye kuna kitu nakitafuta. Je, wachache sana bondia anapigwa anadondoka mara tatu, mara nne, mara tano. Kuna bondia anaweza akapigwa mara moja akadondoka, mara mbili, ya tatu ile akakaa asiinuke kabisa, au ya pili akakaa asiinuke kwa sababu asiinuke anaona cha kufia nini. Lakini ni mchezo mzuri, ni bondia mzuri. Napaswa hata kama bondia wanaanza kwenye ngumi, yani ibidi waige vitu kama hivyo, kwa sababu kuwa na roho kwanza, afu baadaye ndio ucheze upende mchezo wa ngumi. Lakini ukiwa unacheza mchezo wa ngumi flow una roho ya mama, inabidi lazima una roho ya baba. Inabidi unasema hapa niko vitani mwanzo mwisho mpaka kieleweke.
Ibra, wewe kama Mtanzania umeridhika kile alichokifanya Selemani Kidunda?
Sana, nimezika tena zaidi ya kuzika, kwa sababu kafanya kitu ambacho sio kwamba kafanya kitu chumbani, kila mtu kakiona kimeonekana vizuri kwamba kaja kaonesha kabla sema nitaonesha Watanzania asali, na kweli kaonesha kweli. Nasema nitaonesha sui atacheza ngumi za sebene, na kama unavyoona kweli raundi ya mwisho pale jamaa kacheza kweli sebene pale kacheza kama ulivyoona. Kwa hiyo kafanya mchezo mzuri, wa Tanzania nzima kwa wazima kwa ujumla wameridhika na matokeo, wameridhika. Sio kwamba sebene kabebu, hapana, wote wameona na wameridhika na matokeo, na ndio maana watu wote shindana.
Side Chino alikuwepo hapa leo, na wakati tunazungumza naye akasema Class hataki turudiane naye. Class amegoma kurudiana naye, naombeni mnisaidie kumwambia mimi nataka turudiane naye. Kwako kweli umeomba pambano la marejeano na Side Chino na umekataa kweli, ama nini ambacho kinaendelea?
Saidi Chino nishampiga. Na nishakwambia mwanangu nishampiga, nishafuata mpenzi kwa sababu nishakupiga. Ukitaka kucheza na mimi tena, kwa sababu ana losi nyingi sana kale katengeneza katikati pale. Acheze afike tena nyota 2.5 au nyota 2.5 tusaka afike 3, kwa sababu nitapa mtihani mkubwa. Kwa sababu bondia wa Bongo shafika nyota 2, wanaenda Ulaya kuchukua hela tena kuja anashuka. Kwa hiyo naambia atunze nyota nyasi zake, acheze na bondia, alipe madeni kwanza aliyopigwa pigwa pale juu pale, afike hata nyota 2.5, mimi nitakubali kucheza naye kwa sababu nimecheza naye sasa hivi alikuwa nyota 1.5, kwa hiyo sijapata chochote. Sasa zaidi kama mimi nimzidi kudrop kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo apande uzito, mimi napigana kuangalia mtu ana point. Mimi mtu yote Kitanzania yenye point ni kulaza na saini kumpiga, sio kupiga na saini kukupiga. Sababu nakuonyesha kuona vizuri, nitakufanya mazoezi. Kwa sababu Chino ajitahidi apandishe rekodi yake ifike juu. Ana loss nyingi sana, akapigwa sana. Mimi kuja kumalizia tena, yani kapigwa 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 mpaka atamanike. Kwa hiyo ajitahidi atengeneze rekodi yake ipande juu. Namkaribisha mimi kwa sababu niko mchezo wa ngumi ni kazi yangu, afu mimi niko kwa sababu ya kupigana. Anaongea ongea, hajaniomba, anaongea ongea tu kwa bwana nataka nirudie nirudie, lakini napata habari kama kwako wewe hivi. Lakini hajanifuata kwamba atasema nataka kurudia, lakini naambia mimi na mimi nawatuma nyie aliwatuma. Saidi Chino apandishe rekodi afike nyota 2.5, mimi napigana naye kivyovyote vile atavyotaka yeye. Ya, na hakika nampiga hata mara 10 mara 15, nampiga kila siku nikiona nampiga ipo kile kile. Na sasa hivi hapa nikirudia naye, yani hatomaliza hata raundi ya 6 hatofika. Kwa sababu siku ile nilicheza naye kwa sababu kumuonyesha kwamba mimi Ibrahim Class ni nani, naweza kumchambua ninavyotaka mimi, naweza kumgeuza ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nikawa nampiga ninavyotaka mimi. Kwa sasa hivi nitampiga ninavyotaka mimi kwamba raundi ya 6 ya 5 hatofika.
Ibra, katika usiku
Ibra, ukiachana na Chino, walioko juu ni Tony Rashid ambaye ana nyota 3.5, Fadhili Majiha ana nyota 3, Hassan Mwakinyo ana nyota 2.5. Wewe ukiwa nafasi ya 4 na wewe una nyota 2.5. Walioko juu yako ni nani ambaye unatamani kukutana nao?
Hapo siwezi kusema namtamani kwa sababu sisi yani kisheria tunapigana kwa uzito. Wote waliopo juu yangu mimi sio level, si yani sio uzito wangu. Kwa hiyo tunakuwa tunapigana kiuzito. Kwa hiyo huwezi kurupuka tena nataka mtu fulani, hapana. Kwa sababu uzito kama atafika uzito anaotaka mimi, uzito atanifuata kwenye uzito wangu, mimi niko lazima kupigana naye.
Tuweke sawa pambano la Jamali Kunoga ambalo lilimalizika kama anahisi hajatendewa haki, na hata wanaotazama kwenye TV kuna wengine wameona ameumia, lakini ushindi umeenda kwa mtu mwingine. Hii inakuwaje?
Naweza kusema kwamba kitu kimoja kwamba sijajua kama hii ile alipata cutting ilikuwa ni ngumi au labda ni kichwa au labda akapata kwa mkono, kwa sababu ilikuwa ibidi iwe technical knockout. Technical knockout au la, ilikuwa ibidi ingekuwa draw kwa sababu ni round ya pili, haijavuka round ya tatu.
Mtu akiumia kwenye raundi ya kwanza au ya pili, hajafika raundi ya tatu, kwa inabidi hapo iwe tunasema inakuwa ni draw, kwamba raundi sio hazijaanza kuhesabia, sio kwa hiyo, lakini kwa inabidi itoke technique kama ni ngumi inakuwa technique knockout, lakini kama ni kichwa au nini inakuwa ni draw, inabidi tolewe sare. Lakini sijajua hapa ilikuwa ni ngumi au labda ni kichwa, sijakijua ni kitu kama hicho.
Ibra, ukiachana na pambano la Kidunda, kulikuwa kuna pambano la Mfaume. Unadhani bondia Mfaume kilishindikana nini kupata KO?
Kwamba Mfaume kakutana na bondia mzuri, ni bondia ambaye ka train kuja kupigana. Na hata kama Mfaume alishtukizwa kwamba bondia ibidi apigane ni bondia ni mwingine na yeye kaja mwingine. Kwa hiyo kilichotokea kwamba kabadilishwa mpinzani ambaye ashawahi kucheza naye. Na kama mnavyoona Watanzania wote wameona kwamba Mfaume bondia mara kwanza alicheza naye, watu wakaleta maneno maneno kwamba Mfaume kabebwa, akapewa ubingwa wa bure hivi na hivi, lakini unaona kabisa Mfaume kabadilisha mchezo leo, umeonekana mchezo mzuri na akamkabili mpinzani wake na akampiga vizuri, na Watanzania wameona vizuri kwamba Mfaume kashinda vizuri bila maneno ya watu. Najua Tanzania hawanaga maneno maneno kwamba hivi, lakini mtu akishindwa wanasema akashindwa, akishinda wanasema akashinda. Lakini Mfaume kashinda, mpeni haki yake, akashinda vizuri.
Basi swali la mwisho, mapambano yote yalikuwa mazuri na yalikuwa bora, lakini pambano gani ambalo lilikuwa bora zaidi kwako kwenye usiku wa leo?
Na mapambano yote ni bora, sio kusema, lakini mapambano yote wamecheza vizuri, mabondia wamejitahidi, wametrain, wamefanya vizuri. Kwa hiyo mapambano yote kwangu mimi nimefurahi.
Lakini kuna moja ambalo linakuwa zuri zaidi kuliko mengine. Kwenye uzuri kuna moja ambayo inakuwa imezidi kidogo.
Yani lilozidi kidogo sema naweza kusema la Selemani Kidunda ambao ni main card ambayo tuko na Tanzania kwa ujumla. Kama mmeona kapigana vizuri, mpinzani kadondoka mara 4. Hiyo yani kwa itokee ibidi itokee knockout ya leo ya kwanza, kwa sababu mapambano yote yamepigana hamna knockout. Ilikuwa technical knockout, lakini knockout haijapatikana. Hiyo inaonyesha kwamba mabondia wote walijipanga vizuri, wamefanya mazoezi ila kuonesha mashabiki zao kwamba kitu gani wanataka kukifanya. Kwa hiyo mchezo umekuwa mzuri, Watanzania wote wameona, hakuna mtu aliondoka na sonono, yani mambo yamekuwa vizuri. Asante. Tuko pamoja.